Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Huyu mnayemuona kulia kwangu, kwa sababu ya protokali hawatokuja wote, lakini kama ulikuwa unamuona Tundu Lissu akiwa kwenye mkutano, huyu ndio alikuwa nyuma yake. Na kama uliona kuna mtu amevaa kimulimuli kwenye mkutano mkakiogopa sana, anaitwa Bedel Jean Bokassa, na yuko hapa kwa niaba ya wenzie, sote tumerudi nyumbani. Mheshimiwa Katibu, pia nikupe taarifa, kule wamebaki wawili tu. Amebaki Tundu Lissu na msaidizi wake anaitwa John Heche. Na kama wamebaki wawili tu, si mnajua kilichobakia? Hawawezi kuendelea kuteseka. Ninaamini watafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia Mheshimiwa Katibu, niseme maneno haya machache. Shukrani. Sasa mimi ndio nikawa mwalimu wa siasa. Kwa miaka 12 nimekuwa nikiwafundisha siasa, na leo nimekuletea matokeo ya mtihani niliyowapa baada ya miaka 12. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, asante sana. Nafikiri sogeza hapa, naomba lipande hapa juu. Mheshimiwa, sasa naomba nikukabidhi rasmi matokeo ya mtihani wa miaka 12 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo baada ya kukifundisha, na hiki ndicho walichokifanya mwaka huu.
Naomba nisome matokeo ya mwanafunzi anaitwa Chadema yaliyofanywa na Dr.
Karibu sana.
Albanie Marcos PhD. Anasema hivi, jina la mwanafunzi Chadema, mtihani wa mwisho 2011 mpaka 24, matokeo Uzalendo amepata 4% kwa mia, mikakati yao 0 kwa mia, elimu ya sayansi ya siasa 2% kwa mia, uhamasishaji amepata 3 kwa mia, kilimo na uchumi 2% kwa mia, matendo ya kijamii 2% kwa mia, ulinzi na usalama 3%, uhifadhi wa mazingira 0, diplomasia 2% kwa mia, maadili wao ni 1% tu. Mwanafunzi huyu kwenye scoreboard hii amepata jumla ya maksi 19 na mwalimu Marcos amempa division 0. CCM oye!
Labda Mheshimiwa Katibu, naomba tujumlishe pamoja. Ya kwanza ni ngapi? 4 ongeza ngapi? 0 ongeza ngapi? 2 ongeza ngapi? 3 ongeza ngapi? 2 ongeza ngapi? 2 ongeza ngapi? 3 ongeza ngapi? 0 ongeza ngapi? Ngapi? 2 ongeza ngapi? Haya, jumlisha 4 4 6 9 11, si ndio? 13 sawa sawa. 16 sawa sawa. 18 sawa sawa. 19, si ndio? Kwa hiyo jumla amepata ngapi? 19 kwa ngapi? Mwanafunzi anayepata 19, nyinyi mliosoma mpaka form 4 mkapata D3, kati ya A, B, C, D na F, aliyepata 19 anapewa nini? Kwa hiyo amepata nini? Mwanafunzi anayepata F masomo yote anapata divisheni ngapi?
Bado sijasikia vizuri mheshimiwa, naomba waulize.
Anauliza kwa kupata F anapata division ngapi?